Nikiwa hapa mjini Kisangani mkoani Tshopo, nimelazimika kwenda upande wa pili wa mto Kongo kusini mwa mji huo nikifuatilia kujua kinachoendelea. Kiongozi wa shirika la raia Abedi Isomela amesema machafuko hayo yaliyoanza tangu mwaka 2023 kati ya Wambole na Walengola yameendelea kusababisha vifo vya watu wengi na wengine kukimbia makazi yao. Kuna idadi kubwa ya wakimbizi inayoongezeka katika kampi la mtaa wa Kisangani ambako viongozi hawakuruhusu tukutane nao, lakini kwa sasa tumepata ushuhuda wa wakaaji wa mtaa wa Lubunga.
Habari yako, naona umeweka vitu nje, unataka kuondoka kwa nini?
Tunataka kuondoka sababu ya boka kuona batu benye tuko na boko mungini hapa kwa aveni bamingi baisha toka, tunabakiana tu akose sie peke na manyumba mbili yenye kwa hapa pembeni, njo tunaona kituende ngambo juu jamaa vile na tuhitaji asema hapana, msibakiane basi vile kwenye batu mingi biko watoka, muprofite kwa ile occasion batu biko watoka mingi nani mukuye huku kwenye si tuko tuikaleni yesi huku.
Upande mwingine kuna watu walio na familia zao huko upande wa mji wa Kisangani kutoka hapa Lubunga, au wanasema wana familia zao, labda kuna wengine hawana familia zao, kama vile nilizungumza na bibi mwingine hapo mbeleni, na kwa hiyo wanasema wataondoka tu, na kwa hiyo tu wanasema wanahitaji msaada wa serikali wasaidie na kuangalia jinsi gani ya kuwamalizia, yani kukomesha vita hivyo na kuwakataza wanaopigana ili warudie na amani yao.
Baba, tunakufa huko, tunakufa posho muzima hii haiwezekani.
Haiwezekani.
Kalasi ya batoto haiwezekane, sie kouza kusoko hakuna tabakilia kununua kwa juu batu bote banaama. Paka si benye tuko na vimilia tunjo tuko huko. Tunalia kwenu nyeleta, tuko na kufa saba nyama ba inosa to hiyo neno hata moya mwanzo paka mwisho.
Na bakubwa biko
Bakubwa mwingine biko wapi?
wapi kutuacha hii modele hii?
Kotoacha modele namuna kani.
Aka batoto ya finaliste baisha fika mwisho.
Lubunga inakuwa saa zone mwenyeko isolé. Batoto balifa.
Kundi ya franga tunapeleka, kundi ya franga tunapeleka juu ya batoto. Batoto ya finaliste tutekala wapi?
Tota ikala totaishia wapi papa?
Hatuna babwana kubakazi ababalipe.
Kalasi inakufa, batoto abaingii.
Sie bamama ya soko njo tuko afa ngufu juu batoto basome.
Aisome.
Pardon, pardon, twalia kwenu kubakubwa, mutuangalilie maneno, musituache.
Bakubwa. Message iende moto angalie, tunakufa, tunakufa, tunakufa.
Tunakuwa sasa bakubwa biko kati ya mwingine.
Kuuza hata 5000 hapa c'est tout un problème. Moyen ya kukula haiko, vitu yote napanda bei.
Haiko bei
Lubunga njo ilikuwa zone mwa nyeko ya renforcement mambo ya chakula.
inaleta sombe, inaleta wali, inaleta maneno yote.
Kuleta vitu yote, lakini haiko tena.
Hapa nimekutana na mzee mmoja hapa, amesema jina lake ni Mwalimu, anafanya kazi za elimu na jina lake Benoit. Alafu mzee, habari yako?
No, habari ni mbovu sawa vile unanikuta hapa, unaona hali ya mwingine. Avenue hapa hakuna tena mtu, c'est-à-dire hapa batu bote banavuka mai. Unaona?
Sasa kwa nini wewe umebaki hapa?
Mimi napima kuvumilia sababu sione ka faida kani batu banaweza kuvuka na faida kani ba ile community yote mbili inaweza kufanya. Alors mimi naona kwangu kama ba civique batu banya bayue contribution ya mwingine bayue société yetu kama tufanye namna gani.
Kuna wamoja wao ambao mshaona, kuna wale ambao mshaona kati ya wale wa Siviki.
Non, c'est clair parce que ni wandugu wenyetu bakaenda kule, utasikia banaua kule, ukasikia hivi banaua. C'est qui fait biko n'existe. Hakuna kitu ya uongo pale. Kuko deja ba civique biko.
Kwa hiyo sasa hao wa Siviki ni wamesema ni kabila mbili, Wambole na Walengola.
Ndio. Na haiko bambole banye banayua kitu. Haiko bambole banye banayua kitu. Na pia haiko wa balengola banye banayua kitu. Ni bale tu si bajambazi, ni watu banye banapenda kutroubler tu ordre public.
Alafu unawaambia nini?
Mie nilipenda kabisa kama wale watoto wako watoto wenyewe wanazalika na wazazi wao, wafanye nguvu zaidi zaidi, wawambie watoto wao de part et d'autre de deux communautés, hein? Wawashauri turudie vile tulikuwa, sababu tuko na batoto, tuko na bayukulu ngambo na ngambo, eh? Tuko na bayukulu ngambo na ngambo.
Vita ilianza wanasema ni kuanzia 2023 na ni juu ya mgogoro wa ardhi ama conflit foncier. Kwa serikali unahitaji ifanye nini?
Non, en tout cas ile charge kabambi nye serikali anaweza kurijante, parce que yeye ndio Mungu wa chini. Yeye ndio basi ataacha tu batu bakufake tu hivi, na yeye ndio anaweza kuwa na decision directe et possible ya kumaliza hii maneno.
Asante mwalimu, tunakushukuru na tunatoa pole sana.
Ndio, asante na wewe vile vile journalist. Sawa.
Nimezungumza naye, wamesema kuna wengine wanavuka ila hawaruhusiwi kuvuka maji.
Ile ndio tunasikia hapa njoo inaacha tusimame mpaka hivi tunabakiana hapa, namna ya kuvuka inatushinda. Juu kuna kwa tena asema ya tusivuke. Sasa tunaona sasa pale inakuwa sasa kutuzibia njoo sie. Juu mizigo ishakuwa deja nje. Na kule ngambo wanatuchunga.
Pengine viongozi wana uhakika kwamba watafuatilia swala lenyewe ili wamalize ukosefu wa usalama.
Kama wakafanya vile itakuwa lazima na itakuwa mzuri kwetu sie wenyewe tunabakiana kujua hatuna usaidizi ingine isipokuwa waongozi tu.
Basi pole sana Bi Maria.
Ndio, na sisi tunashukuru kwa kutufuatilia tena.
Asante.
Kinachoendelea ni mapigano tu. Biashara haisonge mbele kiasi kwamba chakula imepandishwa bei, kazi za kilimo hazitembei vilivyo na shule zimefungwa tangu mwanzoni mwa mapambano hayo.
Basi hapa ni sehemu hiyo hiyo ya Lubunga tu ambako tunazungumzia kuhusu vita vya kikabila kati ya Wambole na Walengola. Niko hapa nimekutana na Bibi Tabu ambaye ni mkaaji wa maeneo haya. Amesema hana namna yoyote ya kuondoka kuelekea Kisangani. Atakaa kwa nani? Atakula chakula kwa nani? Ataishi namna gani? Atavaaje? Ni mkulima bibi huyu, amesema tangu asubuhi chakula hajala, na kwa hiyo shambani ataenda shamba vipi? Bibi Tabu, habari yako?
Mie niko hapa, sina baba, sina mama, fujo inakuya, nitakimbilia wapi? Nachunga tu kama Mungu aliandika akuye kuniua na mtoto yangu. Sasa hii depuis vile maneno litendekana, hakuna kuingia kupoli. Sie tulikuwa tunalima masamba, tutasimamia wapi? Hatuna banduku kukazi ya kutusaidia.
Sasa wamesema hawa watoto wenyewe wanapigana ni watoto tu wa mgine kabila Mbole na Walengola. Unaweza waambia nini?
Basi vile bo banawaza tutabakataza, si banabakataza, habapende kusikia. Depuis balikataza hakuna kusikia, maiti tu iko nakuya njia Ubuntu, maiti iko nakuya njo yenyewe naletea batu vile banasambala. Basi batu sasa si hatuna kisi, tutaenda kusimamia wapi? Kule tutakimbia, hakuna pesa kumkono ya kukula, njo tunachunga tu, asema bakuye kutumaliza.
Basi pole sana bibi.
Asante.
Basi mpendwa mtazamaji, hali sio sawa, na kwa hiyo wote ambao nimezungumza nao wakaaji wa maeneo haya wamesema wanahitaji viongozi waangalie kwa makini swala hilo na kulikomeza kabisa ili waishi tena maisha yao ya kawaida. Kutoka hapa Lubunga, Mbanusi bin Mutumwa, MTV.